1
Mwanzo sura ya kwanza andiko la kwanza.
Ndiyo.
Imeandikwa hivi: Mwanzo sura ya kwanza andiko la kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu, giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji.
Mhm. Français.
Genèse chapitre 1, verset 1er. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux.
Hapa panaonesha ya kwamba kule kumwanzo dunia na haiyaumbiwa, kulikuwa tu na nini na ni vide. Mungu na ameumba mbingu na nini na dunia.
La dunia.
Mema haya amepatia nini? Forme. Ambu na roho ya Mungu ikawa na mtoka mwenenda achezea yule wa nini?
Ya mai.
Yule wa mai. Roho ya Mungu yenyewe inafanana roho yenye iko mumie, ambayo natokana na Mungu nenda ikala yule wa nini?
Yulu ya mai.
Yule wa mai. Na tia kweshi ndajifunza na hii roho yenye iko mumie. Eske hayanene toka mwanao inaenda fasi yengine.
Ingine.
Ndio maana na tunaendelea tunafika ku 2 Corinthiens 4 verset 16.
Wakorintho wa pili sura ya 4 andiko la 16.
Ndiyo.
Wakorintho wa pili sura 4:16 imeandikwa hivi: 16, kwa sababu hii hatulegei, lakini kama mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanywa upya kila siku.
Naki kutana gizo unasema anasema mtu kwa mtu wa ndani na haiko watu. Mungu ndio anatuambia cho Biblia. Ke mtu anakuwa na mtu wa nje, anakuwa na mtu wa nini? Wa ndani.
Wa ndani.
Kisha gizi Mungu naye iko naye anakuwa Mungu, menda ndani yake na kuku esprit yenyewe natoka kinaenda fa vingine. Ambuna sie tu kwa munini, mtu wa nje na mtu wa wapi?
Pia wa ndani.
Wa ndani. Donc sasa unajiona kumbe unajua ke ndani yako kuko mwingine mtu. Mwingine ataweti iko wapi? Ndani yako. Njo kwa jumi nataka kurudisha cha kusema gizo ulikuwa nasumba mbele twende kwa zingine makestio za Davidi hawakwenda mbinguni, sio wenyewe wanakufa venye sifu Mungu, ufufuko kwa wapi njo wenyewe watafufukaka. Tunakamata ingine verse mu 1 Thessaloniciens
Watesalonika wa kwanza,
chapitre 5 verset 23.
Tesalonika wa kwanza sura ya 5 23. Tesalonika wa kwanza sura ya 5 23 imeandikwa hivi: 23, Mungu wa salama mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho yenu
Ehe. Usikie vitu vyenyewe vinakompoze mutu ye wote. Senye wanasema baseme une mutu. Ambo anakuwa ni maroho. Ehe.
na nafsi yenu
Kunakuwa nafsi,
na mwili wenu
kisha kunakuwa na nini? Na mwili.
ichungwe mizima pasipo laumu mpaka wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi.
Tukamatile verset français.
1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier et que tout votre être,
Etre yote ya mutu senye wanasema ule ni mtu mzima, ndio mtu wa kuenea, iko namna gani? Ehe, kuko esprit plus âme na hii mwili.
l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irréprochables lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ.
Yaani ukakuwa na jilimite kui mwili tu, tu mtu ni mwili na unashidanganya. Esprit na âme.
Âme na corps
Kisha na hii mwili kwa yenye hii maketi.
ya nje
Ndani yetu kuko mtu wa ndani, kisha ule mtu wa ndani yuko kompoze na roho na nafsi.
na nafsi.
Kisha na mwili bwe vitatu njo vyenyewe vinaunda mtu mungapi?
Mumoya.
Mumoya. Même si hatutarudia kule mu Trinité kwa juu na nyewe mniamini.
Emetena
Ndio maana tunaenda kutana Mungu ati tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Wetu.
wetu.
Tunakutana kuna kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni watatu mwe wenyewe wanakomboze Mungu mungapi?
Mumoya,
Mumoya. Sio kama una cha kusema mbele niende kuizi zingine maverse. Kwanza kupale kujua ke ndani yetu kuko mwingine mutu.
mtu wa ndani,
Kuko ingine, kuko esprit yenye iko ndani ya nani?
ndani yetu
Ndani yetu.
Yangu ni kuhusu andiko yenye ilisema roho. Kuna roho ambayo iko ndani ya mtu na roho ambayo iko ndani ya nani? Ya Mungu. Kuna roho ambayo iko ndani ya mtu na roho ambayo iko ndani ya Mungu. Na ningependa unipe utofauti kati ya Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu. Kwa sababu wakati tunapokea, yani wakati tunapokea Roho Mtakatifu tunapokea roho wa nani? Wa Mungu. Na andiko ulisema mzuri ya kwamba ni nini? Ni zimoe. Ni zimoe. Rudia mwandiko mzuri tusome.
Andiko tu vile njo nasema, ngizo umesema roho ya mutu na roho ya Mungu ni sawa sawa. Gizi roho ya Mungu njo yenye najua masecrets za Mungu na roho ya mwanadamu njo yenye najua masecrets za nani? Zake. Kisha we question ya kusia hivi Mungu alinipa différence entre Roho Mtakatifu na roho ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Ya Mungu hapana ya mutu. Njo kenye nasema niseme Roho Mtakatifu, tukaende kwa mdetaye, senye tunasoma Biblia batakwambia Roho Mtakatifu, roho ya Mungu, roho ya neema, roho ya hekima, ni chitu chingapi?
Chimoya,
Chemoya. Donc ukasema tu Roho Mtakatifu, bien Saint Esprit, bien Esprit Saint, ni chitu chingapi? Chemoya. Kasema useme esprit de grâce, esprit de sagesse, esprit d'intelligence, ni chitu tu esprit de Dieu, ni chitu chingapi?
esprit de Dieu, chimoya
Chemoya. Ile roho ya Mungu ndio inabeba tu zile majina zingapi?
zote.
Zote.
Na pale kisi naona kuna roho wa Mungu, na ule roho wa Mungu tunampokea, na wakati tunampokea tunakuwa tumepokea roho ya nani? Esprit Saint. Tutakuwa tumepokea roho ya Mungu. Na sizani kama pale tutakuwa na tumekuwa na roho nini? Na roho wa ndani. Na ndani yetu muko roho. Nilisema mfundisho kuko roho roho mchafu ya shetani na roho ya Mungu. Wakati hawiko ndani ya moto, unampokeaka njo unapokea ule roho mchafu, swate unapokea roho nini, lakini zote zinakuwa na ziko na kushawishi. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronome chapitre 20, yani 30 verset 20 na 19 inasema Mungu niko na nazoea kuambia watu katika Kumbukumbu, nimewapa uchaguzi kati ya mema, mchague kati ya mema na nini na mabaya. Anaonyesha ya kwamba shetani anakuwa iko nafaa upande wake, Mungu iko nafaa. Sasa ni kwako uchaguzi. Mungu anaumbaka mtu niko na nini? Anamuumbaka na akili na anachaguaka. Na hii andiko ya corps, âme et esprit, nilipenda unitofautishe esprit na âme.
Bo, kama nimekufata bien, kitu yenye ujue kwanza différence ya kwanza. Roho ya Mungu itene kuya ndani yako, meno kuna roho yako. Chile kwanza kumbu na chisulinye mzuri. Donge Roho ya mutu na roho ya Mungu haiko kusema useme ni moya musasa yenyewe huko natasema balionesha ke ni moya mumitumikio. Me kwanza roho ya Mungu inakiaka ndani yako no na roho wako gizi ulizaliwa kuna roho wako, siku yenyewe unaokoka wanakupatia Roho Mtakatifu no na roho wako, na venye habayaokoka wanakuwa tu na beo na maroho.